Tushafika nyumbani mamangu, nyamaza eti.
Mme wangu, vipi tena na huyo mtoto?
Na mke wangu. Wewe acha tu, ni story ndefu mke wangu.
Ni story ndefu.
Mke wangu, tafadhali kamkorogee kwanza mtoto huyu apate kunywa, mambo mengine yataendelea.
Wewe, hebu acha kuniletea ukichaa wako. Hivi si unanijua lakini? Yaani nikamkorogee uji, nimkorogee uji mtoto wa nani? Sikiliza. Naomba usicheze na akili zangu. Tena naomba usinichanganye, usinivuruge sasa hivi. Usinivuruge. Mtoto sijui umemtoa wapi, sijui umemzalisha nani huko, uniletee mimi nimpikie uji. Wewe, hebu tafuta maelezo yanayonitosheleza. Sikuelewi, sikuelewi mume wangu. Sikuelewi, unanijua? Oh, baba.
Dada, mbona lia?
Niko tu sawa.
Au ankoli anaumwa? Maana toka jana sijamsikia akilia.
Yuko ndani analala.
Sasa kinachokuuliza nini dada yangu?
Kamilimba, unataka nini? Nimekwambia niko sawa.
Nisikilize basi.
Niache bwana, amekwambia naenda kwenye mizunguko yangu.
Nimekuomba subiri kwanza.
Ah.
Hebu subiri basi.
Nikusubiri nini?
Mke wangu sikiliza. Si nimekuambia kwamba baki na mtoto mdogo ndani humu. Sasa unaondoka unaenda wapi? Unamwacha mtoto peke yake ndani?
Nibaki na mtoto ndani. Kwa sababu mimi sina kazi za kufanya, si ndio? Huyo mtoto ana mamake. Sasa nisikilize nikwambie. Kama wewe umekuwa gari la taka, kila takataka unazoziona barabarani unaokota, unaniona mimi mwenda azimu. Mimi sio mwenda azimu, ni mtu mwenye akili zangu timamu. Kile kiumbe kina mamake. Kama mamake ana kazi nyingi za kufanya, ndio maana akakupa wewe ulee. Babu, hata mimi pia nina kazi zangu za kufanya.
Lakini mke wangu, si nimeshakwambia kwamba mtoto mimi ni mokota. Kwani hutaki kunielewa?
Wewe usinione mimi mwenda azimu. Wewe unaokota mtoto barabarani, ina maana kuna watu ambao wamekuwa takataka za kutupa watoto huko. We baba wewe.
Lakini huko nakofika siko sasa.
We baba wewe. Unijui.
Nisikize basi walau kidogo. Mke wangu.
Chuki, visa, visasi, mateso, sababu moyo wangu nimejitoa kwako. Naona haya yanaonisibu yanaumiza moyo wangu, yaumiza moyo. Mbele sioni, natapatapa.
Dada, mbona toka asubuhi unalia? Eh? Dadangu, kuna shida gani niambie?
Niko sawa.
Sawa, unaweza ukawa sawa, lakini sasa hata mtoto uliyesema kwamba kalala, mpaka sasa hivi kalala. Eh?
Kamilimba, mtoto nimempeleka kwa baba yake. Umenielewa?
Kwa baba yake? Yaani kweli mtoto mdogo miezi 4 umempeleka kwa baba yake? Au maisha yake anaenda kuishi maisha gani sasa?
Nimeteseka mimi kuilea mimba. Nimeteseka mpaka mtoto nilivyomzaa. Unazungumzia nini? Huyo si ndo baba yake? Kama mimi niliteseka na mimba na yeye basi ateseke na kuhusu kumlea mtoto. Nisikilize, kuanzia leo hii sitaki kuniuliza chochote kuhusu mwanangu. Maana kati ya wewe na mimi, mimi ndo mwenye uchungu na yule mtoto. Mimi ndo kaa kwangu tumboni miezi 9. Wewe huna huo uchungu.
Kwa hiyo sitaki tena maswali kuhusu mwanangu.
Moyo nauma, unauma, ukweli naumia, naumia. Moyo nauma, unauma, ni kweli nanichoma.
Ama kwa anasema kwamba uchungu wa mwana ujuae mzazi. Lakini sijui dada yangu kapatwa na nini.
Yaani dada, kiukweli mimi ndoa yangu sasa hivi ina changamoto sana. Kiukweli mimi ndoa yangu imenishinda.
Kwa nini imekushinda?
Yaani mume wangu pamoja na kumvumilia kote huko, lakini anaonekana kabisa na mwanamke mwingine nje.
Kuna viashiria gani ulivyoviona?
Dada, sio hilo tu, ameleta mpaka mtoto nyumbani, anadai kwamba eti amemwokota huyo mtoto. Hivi dada, wewe nakuingia kweli akilini?
Inawezekana amemuokota. Kwa maisha sasa hivi watu wengi wanatupa watoto. Kwa hiyo inawezekana amemuokota kweli.
Mi hainiingia akilini kabisa. Yaani kitendo tu cha kutoka naye huko alikomwokota mpaka kumleta nyumbani ni ishara tosha kabisa kwamba ule mtoto ni wa kwake. Lazima tu mwanamke atakuwa amemtelekeza mtoto.
Nitamuita shemeji, nitaongea naye ili naye tumsikilize atasemaje.
Hata kama ukimuita ukiongea naye. Kiukweli mimi nimechoka, nimechoka dada. Naumia, yani naumia vya kutosha. Siwezi tena kuendelea kuwa naye.
Hapana mdogo wangu, usichukue maamuzi kama hayo. Ndoa ni ngumu na ndoa inahitaji uvumilivu. Uvumilie, maana kwenye ndoa kuna matamu na machungu. Kwa hiyo yote inabidi tuyavumilie. Kwa hiyo vumilia mdogo wangu.
Mimi kilichonileta ni hicho. Kama una ushauri mwingine wa kunishauri dadangu, naomba tu mimi niondoke.
Kwa hiyo siku hizi tunapingana, si ndio? Kwa hiyo siku hizi umekuwa jeuri.
Malaika wangu. Eh? Nyamaza wewe. Ah. Mtoto mzuri huyo.
Hodi huku.
Malaika huyo. Karibu dada.
Habari za saizi?
Salama dada, mambo vipi?
Nzuri, naona mnalea.
Bwana wewe acha.
Huyu mtoto wa nani jamani? Mbona mzuri sana? Mtoto.
Dada wewe acha.
Mamake yuko wapi?
Dada. Dada, kitu kilichonifanya mimi nikupigie wewe simu.
Vipi mdogo wangu, naona umenipigia simu haraka haraka, kuna shida?
Dada, huyu mtoto mimi nimemwokota damu.
Umemokota?
Ndiyo dada, nimemwokota.
Sawa, umemokota. Umetoa taarifa polisi?
Hata sijatoa taarifa kikweli. Kwanza nimeogopa, ndio maana nimekupigia wewe simu nisaidie.
Huoni kama baadaye inaweza kukuletea shida kwako?
Dada, hicho ndicho kilichofanya mimi nikuite. Kwa sababu mimi naanzia wapi sasa?
Vipi na wewe mmesikianaje?
Yaani wiki yako ndo hatari kabisa, hataki kusikia hili tatizo. Kachachamaa. Yaani kwa hivi. Nimekaa chini nimemueleza mtoto nimemwokota. Mimi kama binadamu siwezi kumwacha. Bana, kaondoka.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa.
Sasa ndo naondoka.
Acha mimi niende. Hilo swala lako mimi nitalifanyia uchunguzi. Acha mimi nirudi kwenye majukumu yangu.
Dada, sawa, lakini naomba unisaidie basi.
Haya, baadaye.
Karibu shoga yangu.
Asante. Naona shoga yangu una ulezi. Unalea.
Ndiyo shoga yangu, acha tu ya leo nikuta shoga yako. Ni mazito ndugu yangu, mazito.
Yamekukuta wapi?
Wewe acha tu kama unavyoona. Hebu pata picha nilivyomvumilia mume wangu katika shida na raha. Lakini kaenda kuzaa nje na mwanamke mwingine, nimeishia kuletewa mtoto.
Nilikwambia huyu baba hakufai, anakuzeesha wewe, mbishi umemng'ang'ania. Kila ninavyokuambia huyu baba hakufai, wewe unamshikilia. Umeona? Yaani kaenda kukangaika hangaika, hatimaye kakuletea mtoto huyu. Wewe ndio unalia mtoto, sijui ana miezi miwili, sijui ana miezi mitatu, sijui miezi mingapi. Wewe mwenyewe umetulia tu.
Ndio hivyo ndugu yangu. Yaani wanaume sio watu wa kuamini kabisa yani. Yaani akatoto yani kuna muda nikananipa hasira, natamani yani hata nikanyonge sijui nikafanye nini. Yaani sema tu ndio hivyo.
Cha kufanya kipo. Wewe inatakiwa umwache huyu baba. Unang'ang'ana naye, ona alivyokufuja. Yaani nywele ziko timu timu, mafuta upaki, upende. Shoga yangu, unajua ni mzuri hivi. Unajua ulijiangalia kwenye kioo mwanzo mpaka mwisho ukajiona jinsi ulivyokuwa umetakata, ulivyokuwa umenoga. Wewe wakukaa hivi, baba huyo hakufai. Amini maneno yangu.
Yaani naumia. Unajua maana kuumia?
Yaani naumia, yani naumia mpaka basi, yani wewe acha tu. Yaani hawa wanaume hawa.
Haya, wewe endelea kulea huyo mtoto. Mimi naondoka zangu vikoba. Ha, endelea kulea shoga. Naondoka kwenye vikoba. Wewe endelea kulea huyo mtoto wako. Mtu kashaenda kumtafuta mtoto huko, amekuletea huyo. Wiki ijayo anakuletea mwingine. Kwa hiyo.
Na wewe hebu acha kushika simu yangu. Ah.
Udugu wangu huyo.
Nipo ndugu.
Vipi mwenzetu?
Shoga yangu, yani hapa nilipo nimetoka huko, nimekutana na mambo hayo, nimemwona wewe shoga yako. Huyu anajifanya anajua mahaba, anajua lelelele. Oh, sijui nampenda mume wangu, oh namisi, oh mi bila yeye sijisikii raha. Kila unavyomshauri asikii. Shoga kimemkuta.
Wala vipi? Unanipeleka kuna nirudisha kusikuelewi nani?
Si wewe ana, awe nani?
Mama we, usiniambie.
Ana shoga yangu yamemkuta mambo. Nimemkuta analia kitoto mama, sijui cha mwezi mmoja, sijui miezi miwili, sijui miezi mitatu, hata sielewi.
Ama kweli Majuto ni mjukuu. Mwenzetu tukamwona. Kimemlamba.
Shoga kimemlamba hasa.
Sasa nakwambiaje? Mguu nauona hapa.
Ndio.
Huko huko naenda kumsuza kumpa makavu yake kwanza, yani ya live live bila chenga.
Mimi nimemwambia Ana, embu mwache huyu baba, akufai. Baba huyu anakupotezea muda. Mwanamke mzuri, Ana asili ya nywele yule. Mimi ninavyomjua Ana, ana asili ya nywele, nywele hizi hapa kama singa singa. Lakini Ana sasa hivi nywele zinanyonyoka, Ana sasa hivi hali akashiba, kuto kimwona ndo analia kile kitoto, nakwambia yupo, nakwambia bisi, nakwambia imemkuta kakojoloa mikojo. Hey, shoga usimwache, hakikisha unamsuuza na mimi mwenyewe nitamsuuza bibi, tutapambanana naye. Aiache ile ndoa. Jana umelina uwaraza, jana ume kwa jana ume gani? Hebu
Nakwambia ndugu wangu, ni wanaume wote dunia nzima kanda.
Shoga na hivi koba.
Kwa heri baadaye ndugu wangu. Naenda huko huko.
Chuki, visa, visasi, mateso, sababu moyo wangu nimejitoa kwako. Naona haya yanaonisibu yanaumiza moyo wangu, yaumiza moyo. Mbele sioni, natapatapa.
Tambua mimi nakupenda sana mke wangu. Wala siwezi kusaliti mke wangu. Ewe tabasamu la moyo wangu. Mimi kwako nimekufa nimeoza. Sijawahi kusaliti hata siku moja. Naomba unielewe kwa hiki ninachokueleza. Tambua mtoto nimwokota jalalani ambako naenda kutupa taka mke wangu, ndipo niweza kumwokota huko.
Nimekukosea nini? Nimekuvumilia vya kutosha. Marafiki zangu wananicheka muda wote, naonekana tu rafu. Lakini nimekubali kukuvumilia kwa sababu nakupenda, lakini wewe umenifanyia nini mimi? Umenifanyia nini Marashi? Umeenda kunisaliti, umeenda kuletea mtoto kweli? Naumia.
Sijakusaliti. Niheshimu mapenzi yako kwangu.
Niache, niache.
Moyo unauma, unauma, ni kweli nanichoma. Majuto, majuto, ona najuta, yamenikuta mimi.
Belhati mwanangu, haikuwa dhamira yangu kukutupa. Naumia, nakupenda mwanangu, maziwa yamenijaa, nimemisi kukunyonyesha, lakini haupo, haupo mwanangu.
Tisa nilikubeba, ila ya mateso yalinizonga. Ukweli sina budi kukutupa we. Moyo nauma, unauma, ukweli naumia, naumia. Moyo nauma, unauma, ni kweli nanichoma. Majuto, majuto, ona najuta, yamenikuta mimi.